Kwa haya kuwa wewe ni Mungu mkuu sana, kwanza una neema sana.
Rosemary pamoja na mume wake Jacobo wamesema hatutakuwa nao kwenye ibada hii ya jioni kwa sababu ya majukumu yaliyoko mbele yao siku ya kesho asubuhi. Wana kongamano la kidini ambalo watalikuwa nalo kesho. Kwa hiyo wameenda kwa ajili ya kufanya maandalizi mengine. Yesu asifiwe. Jifunza kama ni msafiri unayekwenda mbinguni, na katika maisha yako usikubali kuchoka kwa habari ya maneno ya Mungu. Bwana asifiwe. Usikubali kuchoka, usikubali kuchoka. Nakwambia kama kuchoka Ndichaye ningekuwa saa hizi nimelala kabisa kwamba nimechoka kwa sababu nimehubiri asubuhi, kwa hiyo nipumzike. Lakini kwa sababu ya ahadi za Mungu tunavikwa nguvu kwa wakati ambao tunakusudia kufanya vitu vipya. Sasa tunaendelea na somo letu. Bwana asifiwe. Sasa leo nafikiri nitafika mwisho kabisa. Anasema sisi tunaoamini katika Kristo Yesu tunatakaswa kwa maji na neno. Wakati mwingine maji yakiwakilisha Roho Mtakatifu, naona maji yakiwakilisha Roho Mtakatifu anayefanya kazi pamoja na neno. Kwa hiyo mtu unapolisoma neno unaona ushauri wake linavyoshauri uweze kuishi. Hii ndiyo sababu kila mwamini amepewa neema ya kushinda, lakini ushindi wetu tunashinda kupitia neno la Mungu. Maisha bila neno la Mungu hatuwezi tukawa na utakaso wala hatuwezi tukawa na ushindi, lakini tunaporuhusu neno la Mungu liwe kiongozi katika maisha yetu, tunawezeshwa kwa uwezo mkuu utokao katika nguvu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza, fungua Korinto wa kwanza sura ya 6. Halo, na ninyi mnahubiri huko?
Wakorinto wa kwanza.
Nilipewa kipindi cha kuhubiri watoto. Ni hatari. Ni hatari kabisa kabisa.
Wakorinto wa kwanza
sura ya 6
mstari
wa 11.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11, Biblia inasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Amen. Pale ukisoma pale kuanzia mstari wa 9, anzia mstari wa 9 pale.
Kuanzia mstari wa 9.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala warawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Baba Mungu, asante. Umetupatia neema tena kukusanyika jioni hii ya leo. Nikushukuru kwa neema hii na kwa Roho Mtakatifu. Bwana, umetupatia kibali, tunajikabidhi mikononi mwako. Endelea kudushika kwa mkono wako na kutufunulia siri hizi zinazotoka kwako, katika jina takatifu la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Nimesema tunaendelea na mafundisho yetu kuhusiana na muumini wa Agano Jipya. Bwana asifiwe sana. Sasa mtumishi wa Mungu Paulo anaeleza mambo ambayo tunapaswa kufahamu kama Wakristo, watu waliozaliwa mara ya pili. Tunapaswa kufahamu kwamba wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Mtu mdhalimu ni mtu mwenye matendo mabaya, mtu mwenye hujuma, mtu mbadhirifu. Huyo ni mdhalimu, hana nafasi katika ufalme wa Mungu wetu. Na Biblia inazungumza kwamba wewe na mimi tusidanganyike. Wewe na mimi tusidanganyike. Bwana asifiwe. Sema, mimi na wewe tusidanganyike. Sema kwa sauti, mimi na wewe tusidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala warawiti, wala wevi, wala wataminio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Tukawa hivi tulivyo, tukawa sawa. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia ili usidanganyike kwa sababu ya mashindano ambayo yamewekwa mbele yako. Wakati mwingine mtu anafikiri anapotamani muda ambao sio wake anafanya vyema. Ni vizuri kama mwamini ujue hii ni saa ya Yesu, hii ni saa ya shughuli zangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapojumulisha muda wa Yesu unaweka kwenye taratibu zako, hiyo umedanganyika, kwa sababu unatengeneza ibada ya sanamu, unatengeneza namna ya kutamani, unatamani mali siyo mali yako, Lazima kujikontrol na kujiheshimu kama wacha Mungu kwa kujua mipaka ambayo Mungu ametupatia katika maisha yetu, kwamba hii ni saa ya Mungu, ngoja nishughulike na Mungu. Ikifika saa yangu nashughulika na mambo yangu. Yesu asifiwe. Hii ndio unaweza ukasema kwa ujasiri kwa nimetakaswa, kwamba nimeoshwa, maana moyo wangu umegeuzwa, maisha yangu yamegeuzwa, nimejifunza kutii, nimejifunza kunyenyekea. Na kwa sababu nimejifunza elimu ya utii na unyenyekevu, imeniondoa kwenye udanganyifu, imeniondoa kwenye kiburi, imeniondoa katika namna ya kukosea. Sasa naishi maisha ya kujirimiti, maana najua mahali nilipotolewa, mateso ambayo Yesu alinihamisha, tabu ambazo Yesu alinihamisha, akaniondoa kwenye ufiraji, akaniondoa kwenye ulevi, akaniondoa kwenye matusi, akaniondoa kwenye udanganyifu. Sasa siwezi nikaingia kwenye maisha ya udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haokoi mtu asiye mzima akili. Sijui niko sawa jamani, niko sawa? Ehe. Kama sio mzima akili, anamponya kwanza, halafu ndio anamuokoa, ili atumie akili zake sawa sawa. Huwezi ukaokoka ukaendelea kuwa mpumbavu. Mpumbavu ni mtu asiyeelimika. Hata ukimwelimisha haelimiki. Huyu ni mpumbavu. Kwa hiyo yeye kujifunza kutoka kwake. Ndio maana tu wanafunzi wa Yesu lazima tuelewe Yesu ametutoa kwa yapi na yapi ambayo Yesu anayakataa, ambayo Yesu hataki tuyashiriki. Lazima uwe mtu mzima mwenye akili nzima, kwamba Bwana ambaye nimemwamini haya hayataki. Sema amina yenye afya. Sema amina yenye afya. Na wewe unayesinzia huko, sema amina yenye afya. Wewe ni mambo ya ajabu sana. Fikiria kwenye kelele kama hizi, we unapewa usingizi, ni sawa hiyo? Eti kwenye kelele kama hii we unapewa usingizi, iko sawa? Eh? Kuna vita hili mtu asisikie. Hebu mshangilie Yesu mara moja hapo. Shangilie kwa utukufu wake, maana amestahili kushangiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, soma Efeso 5:26. Efeso 5:26. Waefeso sura ya 5 mstari wa 26.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 26. Biblia inasema, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Huyu ni Yesu aliyejitoa kwa kanisa. Alijitoa kwa kanisa ili alisafishe kanisa kwa maji ambayo nimesema kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu unapoongozwa sala ya toba, yani ile nguvu inayoingia kukuosha ni Roho Mtakatifu anayeingia ndani yako. Kwa hiyo Kuja kwa sura ya maji kuondoa uchafu, ili moyo wako na macho yako yaangalie sasa neno linasema nini. Maana ili uishi lazima matumaini yako yawe kwenye neno. Hii ndio sababu Yesu alipojitoa ili kulisafisha kanisa, alisema analisafisha kwa maji na kwa neno. Kanisa linaishi kwa utakaso linapotakaswa kwa Roho Mtakatifu na kwa neno la Mungu, linakuwa kanisa takatifu la Mungu aliye hai. Sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sio hivi hivi. Unajua watu wengine wao wanafikiri kwamba labda kuna namna fulani ya dawa ambayo inafanyika ili kubadilisha moyo wa mtu, ili kubadilisha akili ya mtu, ili kubadilisha mawazo ya mtu. Hakuna. Ni nguvu ya kusikia na nguvu ya kuamini. Unaposikia neno na kuliamini, maji ya Roho Mtakatifu yanaingia ndani yako, yanakusafisha na nguvu ya neno ambalo Biblia inasema linasimama kama nyundo, linasimama kama moto. Unapoliamini linashughulika, penye nyundo linagonga, penye kuteketeza linateketeza. Mtu unajisikia fresh, unajisikia sawa, uko vizuri kabisa. Neno la Mungu limefanya kazi. Hii ndiyo sababu unaona kanisa la Kristo linaendelea duniani, ni kwa sababu ya nguvu hii inayofanya kazi. Kwa hiyo ni muhimu kila baba na kila mama. Tito 3 mstari wa 5. Tito 3 mstari wa 5.
Tito 3 mstari wa 5, Biblia inasema, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii siri ya wokovu, hakuna anayeweza kujisifu kwamba mimi niliokoka kwa sababu nilikuwa mzuri, nilikuwa na matendo ya haki, ndio sababu niliokoka. Hakuna. Yaani kila anayeokoka alikuwa na dhambi yake inayomfunga. Kila aliyeokoka alikuwa na dhambi yake inayomkamata maisha yake. Kwa hiyo mtu wa aina yoyote asijisifu kwamba mimi nilikuwa mzuri ndio maana Yesu aliniokoa. Hakuna kitu cha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hamna, ni rehema za Mungu. Sasa kama ni rehema za Mungu, tunatakiwa kuonyesha adabu kwa Mungu. Kila mmoja, awe msomi asiwe msomi, awe tajiri, awe na sifa, awe na jina, maadamu amekubali wito huu, kila mmoja anahitaji kuonyesha heshima, kuonyesha utii, kuonyesha unyenyekevu mbele za Mungu aliyetuhuruku akatuosha kwa Roho wake. Leo tunanena kwa lugha. Bwana asifiwe sana. Ni gharama aliyoifanya kwa wote waaminio. Kwa hiyo tumebaki sisi tunaingia katika neema hiyo ya maisha safi yasiyo ya kujinajisi. Lakini usipokaa makini, usipojithibitisha, ukalishika neno la kweli, ukalishika neno la haki, ukalishika neno la uaminifu, unaweza ukajikuta unarudia yale uliyoyaacha ya zamani. Ndiyo maana Paulo anasema ninyi nanyi mlikuwa hivyo, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa kwa Roho Mtakatifu na kwa neno. Ndiyo maana mnaitwa kanisa la nani? La Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni muhimu kujitambua. Ni muhimu kujitambua kwamba mimi ni wa hivi. Yaani hata unaposimamia uaminifu fulani, huwezi ukausimamia bila kujitambua. Cha kwanza ni kujitambua kwamba haya na haya na haya mimi nimeshayaacha, hayana ushirika na maisha yangu. Kwa hiyo yakikutana na wewe tayari yanajua umeshayaacha. Kwa hiyo yakipiga hodi yanakutana na ngao ya imani. Biblia inasema tukitwaa ngao ya imani tutazimisha mishale yote yenye moto ya yule muovu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uishi unachokijua, kuishi unachokijua. Bwana asifiwe sana. Lazima mtu uliyookoka uelewe kwamba mimi siku ya Jumatano saa 10 nipo kanisani kumsikiliza Yesu ananishaurije. Baada ya kumsikiliza, unaomba tena nguvu za kutiwa, utiwe nguvu kwa ajili ya kukutana siku ya Ijumaa. Ijumaa unajiandaa maombi. Kuna maombi ya kikanisa, lakini kuna maombi ya mshirika binafsi. Unaomba ya kanisa, lakini unajiombea. Ndivyo unavyojiimarisha katika siri hii. Bwana asifiwe sana. Sasa Jumatano uache kuwepo kwenye ibada, Ijumaa uache kuwepo kwenye ibada. Halafu ukikutana na watu unawaambia we ni mtumishi wa Mungu, eti unawaambia watu we ni Jumatano hukuwepo, Ijumaa hukuwepo. Sasa Jumamosi ukutane na watu utawaambia we ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Jumapili tu. Unaweza ukawa mtumishi ambaye hajitambui. Mnanisikia? Unaweza ukawa mtumishi ambaye hajitambui. Na kwenye kanuni hiyo kuna vitu kadha wa kadha tunavipoteza ambavyo kama tungefanya hiyo kanuni tungeongezewa ile siri ya neema katika Kristo Yesu. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndiyo sababu walihitajika makuhani, watu wakamilifu. Sio amekatika mguu eti anakuwa kuhani, amekatika mkono anakuwa kuhani. Yaani mwenye viungo vyote vikamilifu, huyo ndiye asimame kwa ajili ya utakaso. Na hii ilikuwa ni mfano wa maisha ya kanisa la Kristo, kwamba atakayemwamini Kristo awe mkamilifu kwa kujifunza neno timilifu ndani ya maisha yake, limsaidie huyu mtu katika maisha yake ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo sababu habari ya kuoshwa, tunaoshwa mwili wote, tunaoshwa maisha yetu yote. Sawa, mtu wa Mungu, ili tuwe safi, kwamba akija asubuhi anakuta safi, akija mchana anakuta safi, akija jioni safi, akija usiku safi, maana naishi maisha ya utakaso. Wazee wa kanisa sema amen.
Amen.
Hapa sema amen. Hapa sema amen. Wote tuseme amen. Mambo ya kuzingatia.
Namba moja, kuwa na dhamira safi.
Tajiri ni wewe, mwingine hakuna. Milima itapita tena,